Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Somo letu la leo kama kawaida, kwa sababu sisi ni Waswahili, tutafundisha Kiswahili. Lakini kwa sababu kuna watu wengine wanafuatilia masomo yetu, huwa natamani na kichwa cha habari kwa hiyo lugha yao wakisikie. Sasa wakitaka tafsiri zaidi, masomo haya nitakuja kuyatafsiri kwa Kiingereza baadaye, tukiona wanafunzi wanaosikiliza lugha ya Kiingereza wamekuwa wengi. Sasa somo letu kwa Kiingereza linaitwa Reprogramming Your Life to Greatness. Reprogramming Your Life to Greatness. Haleluya. Sasa Kiswahili chake ambayo ni lugha yetu tamu sana na nzuri kuliko lugha zote, Kiswahili chake ni hiki: kuyaingiza moyoni maisha ya hali ya juu. Haleluya. Wacha hiyo lugha ya Kiingereza, lugha tamu iko wapi? Kuyaingiza moyoni maisha ya hali ya juu. Haleluya. Ni lugha safi inayoeleweka na inayoongelewa pia dunia nzima, sehemu mbalimbali. Wako watu wanaongea. Sasa mwambie mwenzio aliye karibu asikie, mwambie leo tunafundishwa namna ya kuyaingiza moyoni maisha ya hali ya juu. Haleluya. Nafsi ya mtu ni kama karatasi ambayo kila unachosikia au kukiona kwa macho yako kinajiandika. Haleluya. Ndio maana unakumbuka mambo ya mwaka juzi, unakumbuka mambo ulipokuwa mtoto, unakumbuka matukio mbalimbali ya huzuni na ya furaha, yote unayakumbuka. Yameandikwa wapi? Huko ndani. Sasa ili tukuthibitishie kwamba nafsi yako ni kama karatasi, hata kwenye Biblia inathibitisha vivyo hivyo. Haleluya. Nitakusomea katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 2 na ule wa 3, na usoma katika jina la Yesu. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu. Kukatibu manake kuandika, tulioiandika au tulioikatibu, iliyoandikwa sio kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa hiyo moyo wako unaposikia kitu chochote au unapokiona, kinaandikwa kule ndani, au picha hiyo inawekwa huko ndani. Ndio maana hata kama panatakiwa ushahidi wa jambo fulani, kuna mtoto mdogo alikuwepo, wewe mwizi amevunja, halafu wanataka kumtambua, wanamwita yule mtoto. Mtoto wanamwekea watu wengi, wanasema apite kumtafuta yule mtu aliyemuona. Yule mtu huwa ameandikwa wapi? Ndani, amechorwa ndani ya huyo mtoto. Ndio maana mtoto anakumbuka, anasema huyu hapa. Haleluya. Na kitu kingine ambacho nataka niwaambie, ukiua mtu Baadaye wanakwenda kutazama kwenye macho ya yule mtu uliyemuua, wanakukuta pale, sura yako inaonekana kwenye macho ya yule mtu. Nani anajua hicho kitu? Ndio maana majambazi wanaoelewa hicho kitu wakimuua mtu wanamtoboa toboa macho. Hii lensi nyeusi hii inachukua picha ya yule mtu ambaye anafanya kitendo kwa mara ya mwisho kwa yule marehemu. Sasa wacha hiyo, angekuwa bado yuko hai yule mtu akuuawa akaponyoka, hilo kumbukumbu ya halichofanyiwa inakuwa wapi? Ndani yake, linakuwa jeraha. Ndio maana anapokwenda kwenye huduma za kiroho anafanyiwa huduma, lile jeraha lifanye nini? Litoke. Haleluya. Kwenye Mithali 3 mstari wa 3 tusome tena pale. Pameandikwa hivi: rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Kwenye moyo huandikwa vitu vile unavyovitazama na vile unavyovisikiliza. Haleluya. Namba 2 inasema, lakini pia kwa huu ulimwengu wa kisasa nafsi ni sawa kabisa na memory card nimewaonyesha, flash disk nimewaonyesha, CD nimewaonyesha, DVD nimewaonyesha, au hard disk zile kubwa nilizoonyesha. Nikasema moja ina GB 1000, nyingine ina GB 500, ili kutunza vitu vingi. Haleluya. Vitu hivi vyote kazi yake ni kuhifadhi kumbukumbu katika njia ya maandishi, picha, video au sauti. Vyote vinahifadhi. Kwa hiyo na moyo wako unahifadhi picha, video, sauti na maandishi. Hata kuna mtu mwingine anaweza kakaa hivi akaona kuna wimbo unaimba ndani. Mara nyingi mimi hicho kitu kinanipata sana, hasa nikifika mahali pabaya ambapo sasa wanapiga mamiziki yale ya zamani ambayo mimi kabla sijaokoka ndio zilikuwa anga zangu. Sehemu kama hizo mimi naogopa sana, kwa sababu nafsi yangu mimi ni rahisi sana kurekodi kitu, unaona mimi nakumbuka vitu vingi. Sasa nikienda mahala labda karibu na bar au hoteli, sasa wanapiga nyimbo zile za zamani, unaona nyimbo za Kongo, nyimbo za Kizungu au nyimbo za Sikinde, Masantula, Makwizi Duzail, zamani pale, si ndio tulikuwa tunasakata nyimbo hizo. Nikienda tu mahali kama hapo nikasikia huo wimbo, nikitoka unaanza kuimba wapi? Ndani. Najua nimeshachafuka. Inabidi niende mahala niombe rehema, nianze kukataa. Hamna, saa nyingine unagoma. Sasa kwa sababu nimeshajua. Kuna mwanamuziki wa zamani kabisa mimi siwezi kuacha hata kumsema. Nilikuwa napenda nyimbo zake sana. Alikuwa anaitwa Jean Pepe Jean Kale Kabasele ya Mpanya. Unamjua huyo? Anaimba mpaka unaweza kusinzia. Hata kama umeonewa unasikia faraja. Akina Mzee Luambo Luanzo Makiadi, akina Tabu Ley. Sasa nikienda tu hapo, kwa sababu naikumbuka ile dunia ya zamani, nikasikia tu huo wimbo tayari unaniteka, unaingia ndani, unaanza kuimba wenyewe, na najua nafsi yangu imefanya nini? Imechafuka. Sasa na wewe kama kuna maeneo kama hayo, bora ukwepe. Maana yake unapokwenda hapo unakwenda kujichafua wewe mwenyewe, na unampa ibilisi nafasi, maana atakifuatilia hicho kitu chako kilichokuingia wapi? Humo ndani. Haleluya. Sasa namba 3, chochote kilichoingizwa katika nafsi ya mtu ndicho mawazo yake. Haleluya. Na hayo mawazo ndiyo maisha ya mtu. Jichunge unawaza nini. Hicho unachowaza iko siku utafanya. Haleluya. Kwa sababu namba 4 inasema mawazo huleta mtazamo wa mambo. Haleluya. Na mtazamo wa mambo huleta msimamo wa mtu. Anasema kabisa mimi msimamo wangu ndio na unibadilishi. Mimi sibadiliki, mimi msimamo wangu ndio huu. Sasa na huu msimamo wa huyo mtu huwa unaleta maamuzi. Hicho unachosema ndio msimamo wako, iko siku utaamua kwenda kufanya. Haleluya. Na utakapoamua kufanya hicho kitu ambacho wewe unasema ndio msimamo wako, sasa kama ni msimamo mbaya utakuletea maisha mabaya. Kama ni msimamo mzuri utakuletea maisha mazuri. Hicho utakachoamua kinaanzia kwenye mawazo kule ndani. Haleluya. Sasa tutazame kwenye Methali 23 mstari wa 7. Hii mistari ni ya kila siku tunaisoma. Pamesema hivi, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hicho kitu unachoona huko kwenye moyo wako ndio ukweli. Haleluya. Niliwahi kufundisha huko nyuma kwamba kwenye maigizo mwanaume anaweza kujifanya mwanamke, lakini nafsini mwake ni mwanamume vile vile. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huo msimamo ulioko moyoni ndio ukweli. Inawezekana hicho unachosema ni uongo, lakini ukweli uko pale pale, uko moyoni. Unaweza kumdanganya mtu kwamba bwana, mimi akaunti yangu zito, akaunti yangu ni kama milioni 800 hivi. Sinione hivi nimevaa namna hii, niko kwenye kazi sasa hivi. Lakini yeye kule kwenye moyo anaujua ukweli. Hiyo amesema tu. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanasema maneno ya kujiinua, lakini ukweli halisi unabaki pale pale. Methali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko kwenye moyo wako ndiko zinakotoka chemchemu za uzima. Haleluya. Lakini Biblia ya Kiingereza nzuri imeandika vizuri zaidi. Imeandika kwenye moyo wako ndiko yanakotoka maisha yako. From your heart comes the issues of life. Issues of life ndio maisha. Sasa yetu hii inasema zinatoka chemchemi za uzima. Mtu anasema kama mgonjwa labda anapona. Lakini wazungu wamesema bwana, kwenye moyo wako ndio yanatoka nini? Maisha. Issues of life. Mambo, vitu, utajiri, mipango inatoka wapi? Kwenye moyo wako. Haleluya. Namba 5, tulipokuwa duniani, yaani kabla ya hii neema, kuna mengi yaliingia katika nafsi zetu kwenye kuona au kusikiliza wazazi. Haleluya. Kuona au kuwasikiliza wazazi, vitu vikakuingia na vingine vinakuletea maisha mpaka sasa. Au kule duniani tulisikiliza vitu kutoka ukoo. Kuna watu wanathamini sana ukoo hapo. Na wakati wewe umeshazaliwa mara ya pili, ukoo wako ni wa nani? Wa mbinguni, ukoo wa Yesu Kristo. Mungu ni baba yako. Kwa hiyo ujichunge sana vitu vya nini? Vya ukoo. Haleluya. Kabila. Kuna watu wanapenda sana makabila yao. Na hapa Tanzania mimi nayajua makabila ambapo mtu mpaka umtoe hapo ajijue yeye sasa ni taifa la mbinguni, ni kabila la mbinguni. Kuna kabila nyingine ni tabu kweli kweli. Na siwezi kuogopa kusema. Naelewa mkoa wa Kagera, Bukoba mimi nimekaa. Bwana, akina Maasi Bota, akina Mpao, Wabonaki, Mshaija. Hao watu kumuondoa ukabila utafanya kazi. Wanaongea kilugha. Kama ukienda mjini Bukoba, Kilugha mpaka ofisini, hospitali Kilugha, serikalini Kilugha, kila mahala pana wanaongea nini? Kilugha. Mimi nimekaa pale. Na ndio maana siogopi kusema. Hata wakiniita nitasema nimeona kwa macho yangu. Nenda Mbeya. Kuna makabila mengi, lakini Wanyakyusa kumuondoa ukabila, asiseme marafyale, ni ngumu kweli. Hata ikionekana umefungua kanisa pana Wanyakyusa, akitokea mchungaji wa Kinyakyusa, Wanyakyusa wote watakwenda kwake. Mimi ndio nakueleza. Sasa kuna makabila ambayo kuondoa ukabila ni kazi. Akina Hero, Masai, Sobai. Sobai hata wakifika Dar es Salaam wana chama chao. Wakutane kwenye kiwanja, una fimbo zao na zile suti zao, wafanye Nimewaona mimi kwa macho miji yote. Masai hawezi kuacha kuwatafuta Wamasai wenzake wakacheze mchezo wa kuruka. Sasa chunga sana kabila. Lakini mambo mengine tunakutana nayo wapi? Shuleni. Unafundishwa kabisa kwamba mwanadamu mwanzo alikuwa anafanana na nyani, ikatokea evolution ndio tukawa hivi. Sio kweli. Mungu alimuumba mtu hivi hivi kama alivyo. Haleluya. Shuleni utafundishwa ukifeli shule umefeli maisha. Mwalimu anaweza kuambia hivi. Mimi nakwambia hivi, hata ukifeli shule ukapata zero. Sisemi mkafeli, ukakutana na Yesu wa kweli kweli, ukayapata haya maisha ya rohoni, umelamba dume. Unaweza kupata maisha mazuri kuliko profesa. Kwa sababu gani nasema hivi? Niliwahi kubahatika kumuona profesa mlevi. Hajielewi, ndembe ndembe. Anatembea mahala penye mvua imenyesha, anapoluka aluke maji pale pakavu ndio analuka, anatumbukia kwenye maji. Maana amevaa nini? Miwani. Kulewa ni kuvaa nini? Miwani. Hajielewi, mdomo umekaa upande, anazungumza maneno yanalegea, lakini ni profesa. Sasa wewe unaweza kuwa ukusoma, lakini ukabahatisha kumjua Mungu sawa sawa. Na ndio tunasema Mungu ana maisha ya hali ya juu, mawazo ya hali ya juu. Unaweza kuonekana wa maana kuliko watu wote ambao dunia inafikiri ni wa maana. Maana wewe hutaeleweka, wao wanaeleweka, kwa sababu ana cheti cha kuonesha. Wewe mpaka utakapofanya vitu vya kimungu ambavyo haviwezekaniki kwa watu wengine, ndio wanaweza kusema kumbe huyu jamaa mkali. Haleluya. Vitu vingine tunavijifunza chuoni, vyuoni kabisa. Mtu anafundishwa hapo, anaambiwa wewe ni mwanasheria, wewe ni mhasibu, wewe ni daktari, wewe ni injinia. Anatoka amevimba kichwa. Sasa anakwenda kazini, anakutana na wale wa zamani ambao wanafanya kazi hapo hapo, ila hata diploma hawana, lakini wana uzoefu, wanajua kufanya kazi kwa mikono. Ila kwa sababu wanajijua hawakusoma, hawana vyeti vikubwa vikubwa, wanajua wewe utapata nafasi kubwa ya kupambana nao au wewe kuwa mkubwa wao. Sasa wana maarifa mengine, wanakwenda zao Handeni, wanakwenda zao Bagamoyo, wanakwenda zao Kigoma, wanakwenda zao Pemba. Na nikisema hapo unajua wanakwenda kufanya nini. Wewe umetoka unatembea bega moja chini lingine juu na briefcase zako na nini na Kiingereza Ngereza, yeye hata Kiingereza hajui. Alafu anakushughulikia. Alafu baadaye unaona kichwa kinapata moto. Kila unachofanya hakiendi, huna kibali, unachukiwa, unadharauliwa. Alafu ulitakiwa ukae makao makuu, unaambiwa huyu ahamishiwe Sumbawanga. Haleluya.
Unaanza kulalamika, oh, mimi kama Sumbawanga sikubali bwana, mimi naacha kazi na nini na nini. Wanakuingizia na pepo la ujeuri, pepo la kiburi la ujeuri. Unaanza kusema mimi siwezi kwenda Sumbawanga, elimu yote hii, kuna vizezee hapa havina elimu. Kumbe vimekuvaa nini? Vimekupiga remote control. Unasema tu maneno hata uelewi, na kweli unakasirika, wanakupiga na pepo la hasira. Unachukua karatasi unaandika, unasema na resign kazi, mimi na elimu bwana, nitapata kazi mahali pengine. Alafu wanakupiga pepo linaitwa la kukataliwa. Kila ofisi ukienda, kabla hujatoa vyeti vinakataliwa. Wanasema hapa tunataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 5, na wewe umeacha kazi miezi 6. Haleluya! Sasa chuoni umeambiwa wewe ni mtu mkubwa na umepewa cheti, lakini maisha unakwenda kukwama. Kusoma vitabu. Kwenye kusoma vitabu watu wameharibikiwa, wameingiwa na mapepo. Kuna vitabu vya uchawi, kuna vitabu vya ushirikina, kuna vitabu vya matusi, kuna vitabu tulikuwa tunasoma zamani vinaitwa James Hadley Chase, vitabu vya novel. Kijana wa miaka, yani kwenye miaka 60 hivi, kijana ili uonekane bosi lazima uwe na James Hadley Chase hapa kitabu. Au umeshika unatembea barabarani unasema, jamaa ana Chase huyo. Au kuna vitabu vilikuwa vinaitwa Love Without Fear. Hivyo vitabu vina picha za matusi mwanzo mpaka mwisho, na chenyewe hicho mfuko huu. Na mapepo yanakupenda kwamba ana kitabu hicho, basi yanakuingia mapepo ya zinaa, mapepo ya kuto kujielewa, unajikuta we mawenge tu, huna hata uamuzi mzuri. Na ndio umeharibikiwa. Mungu atusaidie sana. Magazeti. Kuna mtu akichukua tu gazeti anatafuta hadithi ilikuwa inaendelea, anaifuatilia. Hasomi hata matukio, aone dunia inakwenda vipi. Yeye anatafuta, ana hadithi yake inayoendelea anayoifuatilia, haishagi. Au anakimbilia kutazama michezo. Cha kwanza anageuza gazeti nyuma, wakati kuna habari nyingi za maana humo. Kwa hiyo magazeti pia yanaharibu watu. Au kusikiliza redio. Kuna mzaa sana kwa watangazaji wengi wa redio, wana mizaa, wana lugha zao na nini. Unajikuta na wewe unaingia kwenye mkumbo huo huo na unapata maisha hayo hayo ya kusikiliza redio, kutazama TV. Sasa hiyo ndio hatari kweli kweli. Kuna kitu mtu anakataza watoto wasiangalie, lakini wakishalala yeye anatoroka, anaenda sebuleni, anatazama, anatazama mpaka udenda unamtoka, mpaka anasogea karibu, kumbe anajaribia maisha yake. Mimi mwenyewe hapa kuna kitu mpaka nimeacha kutazama, ilikuwa kazi kweli kweli. Mimi nilikuwa napenda kuwatazama wale ma-wrestling, wale wanaopigana, wale wanaoangushana. Nani anawajua ma-wrestling wale? Akina Umaga, akina John Cena. Wengi nilikuwa napenda kuangalia. Ile ni hatari, manake yale ni mapepo yako ndani ya wale watu. Sasa ukiingia mle unakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kama mtu bado anaangalia wrestling hapa, usiangalie. Labda hatuwezi kukataza kama mpira ni nchi yako inacheza, kwa sababu ni mzalendo, ni vyema ukatazama nchi yako imefanywa nini, imefungwa au imeshinda, sio mbaya. Lakini klabu mbaya, klabu ina maroho. Watu wanapenda kuangalia Simba na Yanga, sijui Arsenal, Liverpool, sijui nini. Angalia tu, kuna maroho yana kuingia. Kwanza tazama wale wachezaji wengi, mtazame tu hata muonekano wao. Kama hajavaa jezi za mpira, wachezaji wengi, wengine wana vinywele vyao wamefanya virasta, wengine sijui wamekuaje, wengine wamenyoa sungu, wengine hawajui hata kiuno kilipo, suruali iko hapo. Hasa mtu ambaye amesahau hata mahala kiuno chake kilipo, hata kama anacheza mpira vipi, mimi sitaangalia hiyo. Si unajua huku mitaani wanasema mlegezo. Hasa mlegezo kweli hivi kiuno hujui kilipo? Kiuno si hiki hapa. Ina maana umesahau kiuno chako. Na kuna siku moja nilisema mwingine naye amesahau. Yeye hakuweka hapa, amepitiliza iko hapa.
Inaitwa mayenu. Alafu size ya huko haelewi, amezania ana matende, kashona likubwa. Jamani, yote hayo tunayaona kwenye TV bila kuelewa ni sababu gani huyu mtu ametengeneza suruali likubwa, wewe unaiga tu. Bila kuelewa ni sababu gani huyu mtu labda ameconfuse kiuno chake kilipo, wewe uelewe, unaiga tu. Hasa mambo mengine tunapotazama TV tuwe macho, lazima uwe selective. Usitazame kila kitu ukachukua. Na unapotazama kinakuingia wapi? Ndani. Mambo mengine, kuwasikiliza wanasiasa. Mimi nakueleza hivi, wanasiasa ni hatari kweli kweli. Wanasiasa hawapendi siasa. Wanasiasa wanapenda madaraka. Sasa akikosa madaraka anakuwa mtu mbaya, anakuwa mchochezi, anakuwa mzushi, anaanza kumporomosha yule mwenzake aliyeshinda. Sasa anaweza kuzoa ukamchukia bila sababu na yuko madarakani. Sijui kama mnanielewa. Mwanasiasa hapendi siasa. Anaingia kwenye siasa, anawinda cheo, anawinda madaraka. Sasa akikosa anaanza kumchukia yule aliyeshinda, anaanza kuwa mchochezi. Ndio unakuta kuna nchi watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, lakini wanaoanzisha hao ni nani? Wanasiasa. Kama hao Boko Haram, sijui nani. Kuna wanasiasa ndio wanawachochea. Haleluya. Vitu vingine, wataalamu mbalimbali. Wataalamu kuna mambo wanatusaidia, wana faida na Mungu awabariki. Lakini kuna mambo wanazua, kuna mambo wanatunga ili waweze kujipatia fedha kwa hila. Kama sasa hivi wametunga ugonjwa unaitwa dengu. Ugonjwa wa dengu hakuna. Haleluya. Wameutunga kuwatisha watu. Na mimi juzi nimeenda Kiboroni, nimekuta mtu anatangaza dawa za dengu. Nikasema, ujamaa mwepesi. Hamna vitu kama hivyo. Sasa unapokaa rohoni kama hivi, sio dengu tu kwa sababu ni ngeni, hata magonjwa mengine haya ukimwi, sijui nini, si kweli. Hakuna ugonjwa wa ukimwi. Hivi kinga ya mtu ikipungua mwilini, tangu zamani mtu anaweza kuwa na afya mbaya au kwa matatizo haya na yale, kinga yake ikapungua. Kupungua kinga sio ugonjwa, inaweza ikarudi mara moja katika jina la Yesu. Sasa ukimwi, upungufu wa kinga mwilini. Sasa kinga ikipungua ndio ugonjwa. Hiki kitu kilikuwepo tangu zamani. Na mtu anapokuwa amepungukiwa kinga ndio anashambuliwa na magonjwa ya namna mbalimbali, kwa sababu si kinga imepungua. Lakini akiwekwa vizuri, akasikiliza ukweli na akala vizuri, kinga yake inarudi pale pale na hicho kitu kinafutika, wala sio virusi, ni uongo. Haleluya. Sasa wataalamu ndio wanaanzisha vitu hivyo. Lakini watu wengine, viongozi wa dini zetu, anaweza akakwambia mambo, badala ya kukufungua akuweke huru, anakufunga, unakuwa mtumwa, kwamba unasali hapa na mimi nimekubatiza, ukitoka utaharibikiwa. Wako wachungaji wanalaani watu, mimi nawaeleza kabisa, anakutishia hamna kutoka hapa. Sasa hamna kutoka hapo kwa nini? Kwani ni lazima? Unaweza kwenda dhehebu lolote unalotaka na haruhusiwi mtu kukuzuia. We ni mali ya nani? Ya Mungu, sio mali ya mchungaji, sio mali ya dini, sio mali ya askofu. Sasa ukiona vitu pale haviendi vizuri, wala upokei, wanapokea watu wengine tu, kila siku wanashuhudia, wewe mambo ndio yanazidi kuharibika, ujue hapo ukupangwa. Mwambie tu huyo mchungaji, bwana nisaidie, mimi naona nimepangwa pengine. Mbona hospitali mtu Mawenzi ikishindwa anakwenda wapi? KCMC. Mbona Mawenzi haikasiriki? Tena ina ambulance, Mawenzi ina ambulance. Sisi tumewahi kupeleka mgonjwa pale, wao wenyewe wakatupa ambulance, tumpeleke wapi? KCMC. Tena walimkataa wenyewe, wasema huyu hapa hapana. Huyu bwana mpelekeni wapi? KCMC. Sasa na mchungaji ukiona umuwezi mtu, mpeleke KCMC ya kiroho.
Haleluya. Tafuta mchungaji mwenye neema kubwa aliyekuzidi, maana ni kweli tunazidiana. Na wewe unajua kabisa yule amenizidi. Kwa nini umuelekezi huyu mtu aende? Au umpeleke wewe mwenyewe? Anakung'ang'ania tu. Wewe unazidi kufa na yeye anasema hakuna kuondoka hapa. Bwana atafanya tu, vumilia. Au anakusingizia huna imani. Sina imani namna gani? Wewe unayo. Haleluya. Sasa namba 6, hayo maisha yaliyojengwa kwa kusikiliza wazazi, ukoo, kabila, shule, vyuo, kusoma vitabu, magazeti, kusikiliza redio, kutazama TV, kuwasikiliza wanasiasa, kuwasikiliza wataalamu au viongozi wa dini. Hayo maisha yaliyojengwa ndani yako ni ya hali ya chini. Haleluya. Ndiyo maana lazima tuyafute kwa kujenga maisha mengine ya hali ya juu kwa kujifunza neno la Mungu. Full stop and long break. Maisha yale yaliyojengwa tangu kale na kale, enzi na enzi, ni maisha ya hali ya chini. Ulijengewa tu hofu, ulijengewa ugonjwa ambao hata haupo, ulijengewa vitu ambavyo si halisi. Lakini tumesema maisha ya rohoni ni nini? Ni halisi. Sasa unapojifunza neno la Mungu, linafanya roho yako ikue na upokee kitu kutoka kwa muumba wako. Ndio kwenye Petro wa kwanza 2:2 imeandikwa, kama watoto wachanga mliozaliwa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni mafundisho yasiyochanganyika na nafsi ya mtu, mafundisho yasiyochanganyika na mapenzi ya mtu, mafundisho yasiyochanganyika na udini udini, udhehebu dhehebu, sheria sheria. Yana unafundishwa neno tupu la kwenye Biblia. Ndio yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Haleluya. Haya ndiyo yanaleta maisha ya nini? Ya hali ya juu, kama kila siku ninavyosema kwenye Isaya 55:8-9 kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu. Mawazo yangu mimi Mungu yako juu sana, ni ya hali ya juu sana kuliko hayo ya kwenu. Kwa sababu gani? Kama mbingu unavyoziona ziko juu na wewe uko chini, ndivyo mambo ya Mungu yalivyo juu sana, maisha ya Mungu yalivyo juu sana, maarifa ya Mungu, uponyaji wa Mungu, utajiri wa Mungu, ushauri wa Mungu, mipango ya Mungu iko juu kabisa kuliko yote ya duniani uliyosikia. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, neno la Mungu linayavua maisha ya zamani na kukuvalisha maisha mapya ya mbinguni. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, neno la Mungu linayavua maisha ya zamani ya hali ya chini na kukuvalisha maisha mapya ya hali ya juu kutoka mbinguni kwa muumba wako. Haleluya. Hebu tusome kwenye Kolosai 3 mstari wa 9 na wa 10. Nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Huo utu wako aliuumba nani? Mungu. Sasa unapofundishwa neno la Mungu, unavalishwa elimu, ufahamu kwenye nafsi yako, unavalishwa mawazo mapya mengine yanayokuletea maisha mapya. Kwa hiyo unavalishwa tabia za mbinguni, maisha ya mbinguni, uzima wa mbinguni, utajiri wa mbinguni, amani ya mbinguni, ushindi wa mbinguni, mafanikio ya mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Tazama Efeso 4. Hapo ndio pana mambo mazito kweli kweli.
Efeso 4 hii mstari wa 17 mpaka wa 24, nataka nisome pole pole wewe mwenyewe usikie. Nasoma katika jina la Yesu. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao. Nia zao ni batili. Ni Mungu amesema, sio mimi Amiki. Haleluya. Nia za watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu ni batili. Maana yake hazina faida, hazina maana. Iko siku zitakuletea matatizo. Haleluya. Naendelea mstari wa 18. Ambao akili zao zimetiwa giza. Hebu sema akili zao zimetiwa giza. Haleluya. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Hapa natamani nisisitize, watu wa mataifa wamefarakanishwa na uzima wa nani? Mungu anao uzima, anaweza kukuletea uzima wake yeye Mungu. Ina maana akaondoa magonjwa yote ambayo yamepewa jina kubwa na wataalamu, mpaka watu wanatetemeka, watu wanakufa kabla siku zao. Haleluya. Mimi nakijua hiki kitu ndugu zanguni, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo. Hebu tuende tu kwa mfano mmoja. Kuna mtu anakwenda hospitali, anasema anakwenda kukagua afya yake. Sasa wakimwambia una ukimwi, wakimwambia pale pale mwingine anaanguka, mwingine anazirai, mwingine haanguki pale, anajifanya kama shujaa, lakini akienda chumbani wameshamwambia wataalamu na wamempa cheti au hawakumpa, anaanza kudhoofika kwa hofu. Nasema kweli, nasema uongo? Lakini kabla hajajua wala, alikuwa anaishi vizuri, mjanja, anachangamka. Baada ya kuambiwa hicho kitu, anaanza kuwa muoga, anaogopa, hajiamini na nini. Na hata sasa akisikia mitaani humo kuna mizaa, anao huyo, ana miwaya, ana nini, anaona kama wanamsema yeye. Anaanza kuona dunia chungu. Na wako waliojinyonga baada ya kwenda kupima na kuanza kusikia sikia vitu kwenye redio, kwenye magazeti, kwenye hotuba, kila mahali. Sasa we mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, usiogope. Wale wamefarakanishwa na uzima wa Mungu hawaelewi kama Mungu anaweza kuja kukupa uzima tena, akakurudishia kinga yako na kuondoa magonjwa yote. Hawaelewi, wamefarakanishwa, wamefungwa akili zao. Sasa wewe funguka akili yako, elewa kwamba Mungu aliyekuumba ana uwezo wa kuondolea magonjwa yote na shida zote katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu twende mbele kidogo hapa tulipokuwa tunasoma. Tumesema wamefarakanishwa na uzima wa nani? Wa Mungu, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Wewe usijali amesoma. Mungu akisema mtu mjinga anaelewa, ana ushahidi, maana alimuumba yeye. Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, wanaogopa vitu ambavyo si halisi. Maisha halisi ni ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Ndio mtu anatunga kwamba kuna ugonjwa wa dengu, lakini anatamani tu apate nini? Fedha za research, za nini, za nini, na aanze kutengeneza mradi wa kula pesa za wajinga. Usikubaliane na hicho kitu. Muumba wako yupo. Mungu roho ana uzima roho, atakuingizia kwenye roho yako na mwili wako utapona katika jina la Yesu. Haleluya. Bali ninyi, sasa hii naongea na wewe, sivyo mlivyojifunza Kristo. Wewe mafundisho haya yaachana nayo, chukua haya sasa. Haleluya. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya kwa roho ya nia zenu, Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Vaa utu upya, uzima mpya, hekima mpya, mawazo mapya, nia mpya, mambo mapya, maisha mengine mapya. Neno la Mungu linakuletea maisha mapya pamoja na afya mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa huwezi kuyapokea haya kama hayako ndani yako. Ndio maana tunang'ang'ana. Mathayo hii 12:33 mpaka 35, uisikilize vizuri sana. Huwezi kupokea vitu vya mbinguni kama huvijui. Na ndio maana mimi nafundisha kila siku mpaka utapokea na mpaka utafunguliwa maeneo yote. Haleluya. Mathayo 12:33 mpaka ile 35. Naanza kusoma. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Haleluya. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Mti mzuri una matunda mazuri. Sasa mawazo mazuri yana maisha mazuri. Mawazo mema yana maisha mema. Haleluya. Hapa imetumika kama mfano, anaongelea mti lakini anaongelea mtu. Haleluya. Hasa tuendelee. Narudia tena hapa, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Haleluya. Hivi unaweza kuchuma embe kwenye malimao? Mlimao kabisa, au mti wa ndimu. Wewe unatafuta maembe, unatafuta mananasi kwenye mti wa malimao. Siku zote maembe, tafuta miembe, utakuta maembe. Na hii miti ya miembe iko aina nyingi. Kuna maembe machungu na maembe matamu. Haleluya. Kwa hiyo kila tunda lina mti wake. Mti mbaya una matunda mabaya. Kuna matunda yanafanana sana na machungwa makubwa, lakini yanaitwa madalanzi. Nani anajua madalanzi? Madalanzi ni machungu kuliko shubiri, machungu kuliko kwinini. Unaweza ukachagua hivi kwa sababu likubwa lina rangi nzuri, alafu hebu fungua kule ndani utaona. Sasa mchungwa ni mchungwa na mdalanzi ni mdalanzi. Haleluya. 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Full stop. Akiba inakaa wapi? Moyoni. Nilisema hivi, ukiokoka ukafanyika mtoto wa Mungu, kila neno unaloingiza ndani yako litakupa maisha yale yale ambayo Mungu amesema kwenye hilo neno. Neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Hiyo nguvu ya Mungu ya kufanya hicho kitu alichosema Mungu imo kwenye neno lake. Sasa unapoliingiza hilo neno ndani, litakuletea maisha hayo. Usipoingiza neno ndani, maisha hayo huwezi kuyapata. Haleluya. Kwa hiyo kwenye akiba yako unaweka nini? Nilisema hivi kule nyuma kwamba wewe ni benki, unatembea na mali zako. Na nilisema hivi, mbinguni maneno ni vitu, maneno ni mali, maneno ni vitendo, maneno ni matukio mbinguni. Kwa hiyo Mungu alisema ikawa, alitamka ikafanyika. Sasa lile neno ambalo limekuingia ndani kwenye akiba yako, ukilitamka inatokea katika jina la Yesu. Anayekuja kufanya ni Mungu, sio wewe. Haleluya. Neno la Mungu linakuvalisha tabia na sifa zote za Mungu. Tabia na sifa zote za Mungu. Uungu wote unakuingia unaposikia neno la Mungu. Haleluya. Hii waraka wa pili wa Yohana hii 1:9 tunaisoma kila siku. Imeandikwa hivi: kila apitae cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo anaye Baba na Mwana pia. Ni mistari ya kila siku. Unataka kumpata Baba na Mwana? Maana unataka kumpata Mungu ambaye ana mambo ya mbinguni, ambaye ni tajiri, ambaye ana uzima. Sikiliza neno lake na uliweke wapi? Kwenye akiba yako wapi? Moyoni. Haleluya. Yohana 14:23 inasema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba atampenda, na mimi nitampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Unataka Mungu afanye makao kwake? Mpende kwa kulishika neno lake. Na Mungu akifanya makao kwako, ina maana kila kitu cha kwake anakupa. Haleluya. Anakuvalisha tabia na sifa zote za Mungu. Hii Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4 pana jambo likubwa kweli kweli, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza pamesemwa neno zito zaidi. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4 unasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa na uzima. Uwezo huu wa Mungu kupitia neno lake unakukirimia wewe, unakupa wewe vitu vyote vipasavyo utauwa. Utauwa ni utakatifu, lakini na uzima, tena uzima tele. Haleluya. Nikiendelea hapa mbele, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Lakini mstari wa 4 unasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Duniani kuna uharibifu kwa sababu ya tamaa, ndio utapeli unatumika, uongo unatumika, hila zinatumika, kuna rushwa, kuna kudanganyana, kuna kuibiana. Sasa neno la Mungu linakukirimia ahadi za ajabu mno, uweze kuwa mshirika, unashiriki mambo ya mbinguni. Sasa Kiingereza chake ni kizuri, anasema you become the partaker of divine nature. Sasa mtu anayeelewa Kiingereza atalipenda hilo neno. You become the partaker of divine nature. Unashiriki asili ya uungu, asili ya uungu, mambo ya mbinguni. Sasa mambo yote ya Mungu yanakupata na unayapokea moyoni mwako, yanakuwa ya kwako, na iko siku yatakutokea. We endelea kuyawaza na kuyasema. Haleluya. Unayawaza na kuyasema. Hapa kwenye Wakorinto hii 15:45 mpaka 49, mwishoni pana mstari mzuri ule wa 49 ndio nautaka, lakini nitasoma yote. Wakorinto wa kwanza 15:45 mpaka 49. Pameandikwa hivi, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kuna Adamu wawili, Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Adamu wa kwanza ni yule aliyekuwa anakaa kwenye bustani ya Edeni, akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akalaaniwa na Mungu, akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, akatuponza sisi binadamu wote tunazaliwa nje ya Edeni, kwenye michongoma, kwenye matatizo, na akalaaniwa na nani? Na Mungu. Sasa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, yeye anakuja kutengeneza kile alichoharibu Adamu wa kwanza. Kwa hiyo mahali penye dhambi analeta haki, mahali penye laana analeta baraka, mahali penye ugonjwa analeta uzima, mahali penye umaskini na ufukara analeta utajiri, mahali penye kifo analeta uzima, analeta maisha. Haleluya. Sasa kuna Adamu wawili. Yesu ni Adamu, ni binadamu kabisa, lakini ni Mungu. Kaja kurekebisha makosa. Ina maana Adamu wa kwanza alipokosea pale bustani ya Edeni, ndio chanzo cha umaskini wako, ndio chanzo cha magonjwa. Sasa Adamu wa pili akisha kuja, anakurudisha kwenye bustani ya Edeni Ili vile ambavyo ulikuwa uruhusiwi kuvipata kwa sababu ya makosa ya Adamu wa kwanza, sasa una haki ya kuvipata katika jina la Yesu. Haleluya. Tuendelee. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Tulizaliwa tukawa na miili, tukaishi na wazazi wetu na miili hii, na Adamu wa kwanza alikuwa na mwili. Adamu wa pili ni roho. Yesu ni roho jamani, yuko wapi? Tunamuona kwa macho? Yesu anakuja kufanya hivyo vitu kiroho roho, ukikubali kubadilika kuwa roho na kujitambua kwamba we ni roho. Unakaa tu kwenye nyumba inaitwa mwili. Na sasa neno la Mungu linakufanya we na mwili wako unakuwa roho. Nilisema kuni ikiingia kwenye moto inakuwa moto. Haleluya. Neno likikuingia unakuwa roho kama Mungu na unafanana na Mungu. Haleluya. Tuendelee na kusoma. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Sasa Mungu aseme nini tena? Kama uliweza kufanana na wazazi wako, umefanana na bibi yako, mwingine anafanana na babu yake, mwingine shangazi yake, mwingine baba yake, mwingine anafanana na mama yake. Sasa hiyo ni grade ya chini. Kama iliwezekana ukafanana na yule, hata sauti, tabia, nini, inawezekana ukafanana na Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili, ambaye ni roho, anataka kukupa uhai, kukupa utajiri, kukupa afya, kukupa haki zako za mbinguni, kukuvalisha uungu, uwe mtu Mungu. Mtu lakini uwe Mungu hapa hapa duniani. Kwa sababu Yesu alikuwa Mungu mtu. Haleluya. Na wewe unakuwa mtu Mungu. Neno la Mungu linakubadilisha. Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana hii 4:17 inasema wazi kabisa bila kificho. Haleluya. Waraka wa kwanza 4 mstari wa 17, nataka tuusome kwa pamoja. Unasema hivi, tusome kwa pamoja. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Haleluya. Neno la Mungu linakuvalisha uungu kabisa. Na ndio maana kwenye ile Zaburi 82:6 inasema, mimi Mungu nimesema na nyinyi ni miungu. Sasa uungu huo unaupata wapi? Ukijifunza neno lake unavalishwa asili ya uungu, tabia za kimungu. Kwa hiyo na maisha yako yanafanana na nani? Na Mungu. Kama Mungu alivyo mbinguni ndivyo unavyokuwa wewe hapa duniani. Haleluya. Hasa hutaki sifa hiyo? Hebu mwambie jirani yako na mshike mkono kabisa, mtolee macho, atakuelewa. Sema, ndugu yangu, hivi Mungu aseme nini zaidi ya hapa? Amesema ukifundishwa neno lake likaingia ndani, wewe uliye mtu unabadilika, unafanana na Mungu wa mbinguni, na unayapata maisha yote, sifa zote, utajiri wote, uzima wote, ushindi wote, nguvu zote, utukufu wote wa mbinguni unakukalia wewe. Haleluya. Neno la Mungu linakupa maisha ya kudumu, na ndiyo mbegu pekee isiyoharibika. Haleluya. Mbegu zingine haziharibiki. Mimba huwa zinaharibika. Na hata kama ya kwako ilipona ndio maana ukawepo hapa, lakini watu wanakufa. Ukifa umeharibika. Hebu mwambie mwenzio, ukifa umeshaharibika. Lakini neno la Mungu halifanya nini? Haliharibiki. Tazama Petro wa kwanza Mlango wa kwanza mstari wa 23 na usoma mpaka ule wa 25. Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Sema nimezaliwa mara ya pili.
Nimezaliwa mara ya pili.
Nimezaliwa mara ya pili.
Nimezaliwa mara ya pili.
Sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, lidumulo hata milele.
Haleluya. Mbegu iliyokuingia ni ya kudumu, haiharibiki sasa na haitaharibika. Haleluya. Ina maana hakuna kuharibika, ina maana hakuna kuumwa, hakuna kufa kabla ya siku zako, hakuna kuwa masikini, hakuna laana, hakuna kuonewa, hamna kuharibika. Haleluya. Hasa hii mingine nasoma mwenyewe mstari wa 24 na ule wa 25. Sasa hapa anaongelea mwili unaoharibika. Anasema hivi, mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Vitu vya mwilini vina mwisho, vitu vya mwili vinaharibika. Niliwahi kusema huko nyuma, nenda kamtafute Miss Tanzania wa mwaka 60. Kamtafute sasa. Kama akiingia kwenye mashindano sasa atashinda. Atashinda. Mcheza mpira wa mwaka 50, akina Bob Charlton walikuwepo, akina Bobby Moore wa miaka 60 60, sasa hivi ni vizee. Hata kutazama mpira havitazami, midomo inatetemeka tu. Mtu huwa anaharibika mwili wake, lakini wewe kama roho na una neno la Mungu lisiloharibika, huharibiki milele katika jina la Yesu. Haleluya. Twende mstari wa 25 ule na usoma katika jina la Yesu. Bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Haleluya. Neno la Mungu linakufanya wewe uwe wa milele, uharibiki sasa katika mwili, na Mungu akikutoa roho yako haiharibiki, unakwenda mbinguni ambapo raha zake hakuna raha yoyote ya kulinganishwa hapa duniani. Haleluya. Sasa twende Mathayo 24:35. Mathayo 24:35 nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya. Mbingu na nchi zitapita, mwili utapita, mambo ya dunia hii yatapita, profesa atapita, daktari atapita, Kibosile atapita. Unamjua Kibosile ni nani? Kuna matajiri wanene kweli, ana kitambi mbele na nyuma. Huyo Kibosile atapita. Mchawi atapita, jini atapita, shetani atapita, vyote vitapita. Neno la Mungu ni la kudumu milele, halitapita kamwe katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo basi kujifunza neno ni lazima ili utengeneze mawazo ya Mungu ndani yako yatakayokuletea maisha ya Mungu yenye mafanikio na ushindi. Haleluya. Unatengeneza mawazo ya Mungu wapi? Ndani. Unamtengeneza Mungu ndani. Unamjenga Mungu ndani. Mungu akikuingia ndani, umepata shujaa ndani. Haleluya. Mungu akikuingia ndani, umepata daktari ndani wa maana kuliko madaktari wote wa dunia hii. Haleluya. Mungu akikuingia ndani, Anaingia na utajiri wake na vitu vyake ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akikuingia ndani, anaingia na ujasiri. Mungu sio mwoga, Mungu hajawahi kukimbia. Lakini shetani anakimbia kila siku. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, usiwaze mambo mengine mengine. Mawazo yako uyajenge kwenye mawazo ya nani? Ya Mungu. Jipande wewe kwa Mungu na Mungu mpande ndani yako. Yoshua 1:8 mpaka 9. Alafu nitasoma na ile 5. Yaani hakuna kwenye Biblia mstari mimi naupenda kama huu. Na ndio maana nautumia kila siku. Na tuusome kwa pamoja. Hebu tuseme hivi kwa pamoja. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Tuendelee. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope basi, wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako kupitia neno lake yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya. Hakuna cha kuogopa hapo. Bwana Mungu wako akiwa pamoja na wewe kila uendako, kuna cha kuogopa? Haleluya. Sasa mstari wa 5 una kitu kizito kabisa. Nitausoma katika jina la Yesu. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haleluya. Hapata kuwa na adui atakayeweza kusimama mbele yako, ataaibika. Hapata kuwa na mchawi atakayeweza kusimama mbele yako, ataaibika. Hapata kuwa na jambazi au mwizi atakayesimama mbele yako. Hapata kuwa na tatizo litakalosimama mbele yako. Haleluya. Sasa Mungu anaendelea, anasema hivi: hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haleluya. Siku zote za maisha yako wewe, unajua usemi wa Dar es Salaam, vidole juu. Vidole juu, unajua mambo poa. Kila siku maisha yako nini? Yatakuwa safi, yatakuwa ya hali ya juu. Siku zote za maisha yako hutashindwa kitu. Kama ni mwanafunzi utafaulu kwa jina la Yesu. Mfanyakazi utaongezewa cheo kwa jina la Yesu. Utaongezewa mshahara kwa jina la Yesu. Utaongezewa marupurupu kwa jina la Yesu. Na mfanyabiashara ndio usiseme. Haleluya. Ndio kupitia neno la Mungu peke yake siku zinakuja watu wanaotumia elimu ya mbinguni, wanaotumia neno la Mungu, wanaotumia haki ya mbinguni, wanaotumia Mungu kama ngao yao, ndio watakuwa wajasiriamali pekee wanaofanikiwa hapa duniani. Haleluya. Kiingereza wanasema watakuwa entrepreneurs. Entrepreneurs ni wajasiriamali wazito wenye mipesa mingi. Kila aina ya pesa unayo. Dola unazo, yeni unazo, yuani unazo, paundi unazo, kila aina ya fedha. Haleluya. Na unatisha kweli kweli. Na unakuwa mfadhili wa wanyonge wote sehemu unayokaa au katika nchi yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Sio utajiri wa kidunia ule wa uchoyo uchoyo. Mtu kwanza mwoga mwoga, saa 2 tu ameshafunga kila kitu, kufuli 10. TV anatazama peke yake na vitoto vyake tu kwa sauti ya chini, wasije wakasikia watu. Mwingine saa 8 usiku anafungua, anatoka tena anaenda kulala nyumba nyingine, maana ana nyumba nyingi, anaogopa kuwa anawindwa. Sasa maisha gani haya? Wewe ukiwa na Mungu huogopi kitu chochote. Haleluya. Sasa usifikirie mambo mengine, mawazo yako yawe hayo hayo ya nani? Ya Mungu. Kolosai 3, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uwe unayatafuta maneno ya Mungu uyajue na kuyafikiria hayo hayo. Tena uelewe kwamba uhai wako wewe tayari umeshafichwa, hakuna mchawi atakayeuona, ulogeki. Haleluya. Wewe unaitwa uchawi proof. Unaitwa nini? Uchawi proof, jini proof, mashetani proof. Yakija yanawaka moto, maana Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Mstari wa 4, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo itabidi uviache ulivyokuwa unafanya zamani. Kama vinakuvizia vizia tena, inabidi uvue utu wa kale, uvae utu upya unaofanana na nani? Na Mungu. Haleluya. Na Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Basi cha kung'ang'ana we uwe benki ya kuliweka neno. Atakayelitimiza ni huyu aliyelituma hilo neno, ambaye ni Mungu wa mbinguni, ambaye hajawahi kushindwa na hatashindwa hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini nafundisha namna hii? Niliwaonyesha hapa zile flash, nikawaonyesha na memory card, nikaonyesha na CD, DVD kwamba zinaingizwa vitu. Hasa vile vitu vinapofutwa, wataalamu wanaita kuziformat. Sema format. Unapofuta mambo mabaya kwenye memory card au kwenye flash disk, maana yake unaiformat. Sasa neno la Mungu linakuformat wewe. Haleluya. Linafuta yale yote mabaya ya zamani, unaingiziwa mambo mapya mema yenye matumaini, yenye kukuinua, yenye kukupa tumaini jema, upate neema ya Mungu ndani yako ambayo ni maisha mapya ndani yako. Haleluya. Sema neema ya Mungu ndani yangu itanipa maisha mapya ndani yangu katika jina la Yesu. Sitaogopa tena, maana kupitia neno hapata kuwepo mtu, adui, mchawi, ugonjwa utakaosimama mbele yangu. Maana Mungu aliyekuwa na Musa na Yoshua yuko na mimi siku zote. Sitaogopa tena katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya.
Kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.